Gani? Wenyewe mnaita dabi siku hizi.
Ni dabi ya Afrika wao, ni dabi ya Afrika kwa sababu ni timu namba 1 barani Afrika inakwenda kukutana na timu namba 5 barani Afrika kwa viwango vya CAF. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya CAF, ni mpira wao. Kwa hiyo hii Simba dhidi ya National Ahly ya kutoka pale nchini Misri, klabu namba 1 barani Afrika, ndio dabi bora barani Afrika, na utakuwa ndio mchezo mkubwa kuchezwa mwezi huu tarehe 29. Ratiba imeshatoka majira ya saa 3 kamili, uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni Simba dhidi ya National Ahly, robo finali ya CAF Champions League ya kwanza hapa Benjamin Mkapa. Sisi tunasema yeyote aje, tunamkaribisha vizuri Mwarabu na tuna hamu naye, na hii ni message ya kuelekea mchezo wetu muhimu ambao utaamua hatima ya Simba au ndoto ya Simba miaka mingi ya kuelekea nusu finali ya CAF Champions League. National Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa na tunajua ugumu wa National Ahly, lakini this time around tumesema ni muda wetu sisi Simba kucheza nusu finali. Tumewarea sana, wametuponyoka sana, unaelewa, wameponea chupuchupu sana. Safari hii tunataka tukafanye kweli mechi tuimalizie nyumbani pale tarehe 29, tuwafunge goli za kutosha ambazo zitatupa nafasi nzuri mchezo wa pili kuqualify kwa hatua ya nusu finali. Sisi hao
Nyinyi kauli moja kwa Al Ahly ambao wao wanasema kumtoa Al Ahly sio story. Kumtoa Simba sio story, ila kumtoa Al Ahly ni story.
yes, kumtoa Simba kwa National Ahly sio story, lakini sisi tukimtoa National Ahly ni story kubwa ambayo itaandikwa kwa wino wa dhahabu kama ambavyo iliandikwa mwaka 2003 kumtoa bingwa Afrika Zamalek wakati huo. Sasa sisi Simba ndio timu ya mfano ukanda huu wa CECAFA kuwatoa mabingwa, na tumeshazoea, tumefanya hivyo dhidi ya Mufulira Wanderers, Rwanda Wanderers ile ya pale Zambia, tumeshafanya dhidi ya Zamalek ya Misri, na this time around tunakwenda kufanya dhidi ya National Ahly kwa uwezo ambao tunao, kwa maandalizi ambayo tunafanya hivi karibuni, tuna imani kabisa tutaweza kuwatoa kama wanasimba wote nchi nzima, wanachama, uongozi pamoja na wachezaji. Tutaweka ile nguvu yetu, nguvu moja, tutashikia kwa pamoja, kila mmoja akafanya kila kazi kwa nafasi yake, tunaweza kuondoa mapema kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Shukrani sana. Zinawahusu wenyewe. Wakifungwa wamefungwa wao, wakishinda kidogo na mimi naona kama Tanzania imeshinda. Ushindi huu unatuma salamu gani? Au ushindi kama huu sana sana nawashukuru tu wana Simba zangu, dua na sala kila kitu. Kuna mechi itakuja, mechi tafu sana. Tuandae mazingira kwenda kuisupport timu yetu tarehe 29, tujitokeze kwa wingi. Tiketi zikishatangazwa tuwahi mapema kukata tiketi kwa wingi tukaisupport timu yetu. Tusiwekeze akili yetu kuiongelea Mamelodi. Mamelodi sisi haituhusu. Tuangalie ile hali ndio timu ambayo sisi tunataka tuipambanie. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, akili zetu zote, mwenye uwezo wa aina yoyote anavyojua yeye tu, kwa kumuomba Mungu wetu kwa vyovyote anavyojua yeye, tuweke mbele dua na sala tupate matokeo, kwa sababu hii tutakuwa tumeingia kwenye history. Mara mwisho nakumbuka kuingia nusu finali kwa bingwa ilikuwa mwaka 74. Kwa hiyo 74 sio masiala masiala, wengi hapa walikuwa kwenye mabeseni, mama nya, mama kataka koga, mama nini, baba chichamo nini, lakini kwa vile ishafika na tarehe ndio hii hapa. Tukitanguliza Mungu wetu na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka na yote, tutaingia nusu finali kiuwepesi kweli kweli, lakini yote nategemea wachezaji wangu wakijituma ile kisawasawa. Maisha sasa hivi ni kujituma, wakijituma ile kisawasawa lolote linawezekana. Ile hali tunampasua, japo sasa hivi watu wanaongea tu kwamba ile ni timu kubwa na nini na nini. Tukija kumpasua ile hali, najua atasema ile hali ile unga.
Bosi, ushirikina umehusika leo, pengine mlizidiwa nje ya uwanja kabisa, bila hivyo matokeo yenu yangekuwa magumu siku ya leo.
Kaka, ushindi unalegea kwa nguvu za Yesu.